Asifiwe, mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka, karibu sana katika kipindi chetu kizuri cha watoto. Na mimi niliyeko mbele yako ninaitwa Mwalimu Stella Mwakingili. Tulikuwa wote kwenye vipindi kadhaa vilivyopita, na kwa neema ya Mungu tumeweza kuonana tena siku hii ya leo ili tuendelee kujifunza kwa habari ya malezi ya watoto, na pia tutaendelea kuulizana maswali. Mungu awabariki wote ambao mmekuwa mkiuliza maswali mbalimbali katika simu yangu ambayo nitaitoa sio muda mrefu. Asante kwa wewe ambao unaendelea kuombea watoto. Nimepata mirejesho mingi, wazazi wakiamua kubadilika. Kuna watu wanafurahia familia zao, kuna watu waliona kuna mahali walikuwa wanakosea na sasa hivi wanaendelea kufanya vizuri. Lakini pia nimeongea na watoto ambao nao pia wamebarikiwa na wazazi wao kuendelea kubadilika kadri tunavyojifunza. Na usione vibaya kuendelea kujifunza kuhusiana na malezi ya watoto, kwa sababu hata mimi ninayefundisha nilishakwambia sijafuzu malezi ya watoto, lakini kila itwapo leo tunaendelea kujifunza kwa habari ya kupenda watoto wetu, kwa habari ya jinsi ya kukaa na watoto wetu, watoto wako wa kuwazaa na watoto wako ambao unawalea nyumbani mwako. Na kabla sijaendelea na kipindi hiki, ninaomba niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao ninaenda kuongea na mtazamaji huyu ambaye amechagua kusikiliza na kutazama Sibuka TV wakati huu. Ninaamini Mungu sio kwa bahati mbaya, hata imekuwa anaenda kujifunza kipindi hiki kinachohusiana na malezi ya watoto. Na mimi ninaomba Roho yako Mtakatifu akanitumie kwa ajili ya kuongea na watu wako Tanzania hii, hata nje ya nchi, kwa sababu kila mmoja anakuhitaji wewe Mungu msaidie katika malezi ya watoto wake. Mungu umetupa zawadi za watoto katika nyumba zetu, basi tusaidie Mungu kuendelea kufanyia kazi yale ambayo tunajifunza. Nami najifunika pamoja na mtazamaji wangu, Roho yako Mtakatifu akaendelee kutufundisha namna nzuri ambayo inaweza kutusaidia kukaa vyema na watoto wetu. Ninakuamini Mungu katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Basi mpendwa mtazamaji, ni kama nilivyojitambulisha na naitwa Mwalimu Stella Mwakingili, ninatoka EAGT Chamwino, Morogoro, na tutakuwa pamoja siku ya leo katika kipindi hiki cha watoto. Na leo ninaenda kufundisha, ninaendelea na ile somo langu la nafasi ya mzazi katika malezi ya watoto. Nafasi ya mzazi katika malezi ya watoto. Lakini leo ninataka nikakutie moyo. Nimekutana na watu wengi ambao wanafikiri watoto wao wameharibika kwa sababu sio walezi wazuri. Kuna watu wanajitahidi kuwa walezi wazuri. Kuna watu wamefundisha mafundisho mazuri katika familia. Leo kuna vitu nataka tukaviangalie ambavyo wewe mzazi usichukulie katika familia yako hata kama watoto wako wameharibika. Leo nina neno la kinabii ambalo linaenda kukutia moyo kwamba hata kama Samsoni wako ameharibika, lakini baada ya nywele kuota tena Mungu anaenda kumrejeshea nguvu. Kwa hiyo nywele za Samsoni zinaenda kuota tena, nywele za mwanao zinaenda kuota tena. Unataka kusema ninataka kumaanisha nini? Ninamaanisha kwamba hata kama kwenye familia yako kuna mtoto wako nafikiri ameshindikana sana, ninakwambia hajashindikana. Nilikuwa nafundisha kwa habari ya madumadu, ni mdudu ambaye anakata uhusiano wa mzazi na mtoto. Yaani nafika mahali mzazi amemchoka mtoto wake. Tulisoma katika Yoeli wale wadudu wanne wanaosumbua katika malezi ya watoto. Wale wadudu tuliona nzige, tuliona tunutu, tuliona madumadu, tuliona parare na tukamwona madumadu hasa ambaye ndiye anakula kabisa uhusiano. Akishakula magamba ya mti madumadu wa kawaida, mti unakauka. Kwa unakuta kuna wazazi anafukuza watoto, akikaa kidogo anafukuza huyu. Sasa hautaweza kufukuza watoto wako wote, na wala huhitaji kujisikia vibaya kwa namna yoyote. Bado tuna nafasi ya kuongea na watoto wetu, hatutawakatia tamaa, kwa sababu hata Samsoni, ninataka nikwambie huku mwishoni Mungu alimsikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Sasa nataka kwa kuanza tuangalie dondoo mbalimbali za malezi ya watoto, lakini pia tutaangalia namna ya kuifanya familia zetu Watoto wetu waweze kuenjoy, kwa sababu hakuna namna. Mimi huwa ninaongea sana na wazazi kwamba sisi kama watoto, nataka ni mimi nichukue nafasi kama mtoto. Yaani mimi kama mtoto natakiwa nifurahie ninapokuja nyumbani. Nimeongea na wazazi mambo mengi sana. Mtoto ninatoka shuleni, unanigombeza, unanisema, sweta liko wapi, begi liko wapi? Lakini kumbe ulitakiwa kwanza uangalie ili mtoto wako ni mzima kabla hilo hujaanza kufokea hilo begi, kabla hujaanza kufokea huyo mwanao amechafuka. Kwa sababu wewe cha kwanza cha kukiona uone mwanao amerudi ndio uanze kutuuliza kuhusu mabegi. Ni kweli kuna watoto watundu, lakini hakuna namna. Tunapofika kwenye malezi tunatakiwa kujifunza. Tulijifunza kwa habari ya matunda ambayo yameliwa kwa wazazi, kwamba kuna wakati yani uvumilivu umetushinda kabisa. Baada ya uvumilivu kutushinda, tunaanza kulea watoto kama vile tunagombana, tunaanza kulea watoto kama vile ni ugomvi, lakini kumbe Mungu anaweza kutupa hekima na kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusome katika kwanza kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ya 13 ule mstari wa 7. Waamuzi 13 ule mstari wa 7. Ninataka nikukumbushe habari za Manoa. Huyu Samsoni huyu na ile familia yote ya Mr. and Mrs. Manoa walimpokea Samsoni kwa namna isivyokuwa ya kawaida, kwa sababu hawakuwa wamejaliwa mtoto. Lakini ashukuriwe Mungu akawapa Samsoni. Mstari wa 7 ukisoma Biblia inasema, lakini aliniambia, mama Samsoni huyo anasema, tazama utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usiwe kitu chochote najisi, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Yaani haya maneno alikuwa anaongea mama Mrs. Manoa akimwambia mume wake habari alizoambiwa kwa habari ya mtoto ambaye wanamtarajia. Na yeye Manoa ukisoma hapo tuna jitihada namna ambavyo alitaka hadi kuthibitisha. Kwa hiyo Samsoni hakuwa mtoto wa kawaida. Yaani Samsoni hakuwa mtoto wa kawaida. Lakini Samsoni, kama unakumbuka nilifundisha malezi yamebebwa na nyakati. Yaani kwamba yule mtoto mdogo halelewi kama wale watoto wanaobalehe. Na watoto wakishapita balehe, wakifika miaka 20, kuna vitu wanaanza kuingia kwenye mahusiano, kuna vitu wanaanza kuvitamani. Sasa wanapofikia ile stage, baadhi ya wazazi huwa mnawaacha watoto mkifikiri wameshakuwa. Yaani mwanao akimaliza form 4, yaani wewe ndio umenawa, anaweza akakuamlia aende kwa bibi, kwa shangazi, kwa mjomba, kwa nani, anaondoka. Humfuatilii, hujui hata yuko wapi. Lakini huyu mtoto nilikukumbusha kwamba mkumbuke Samson. Samson alianza process za kuoa, alianza process za kuchumbia, akachumbia, akaanza mahusiano, akatembea na wanawake. Wengi wanamjua Delila, lakini amewahi kuoa mara kadhaa kule ambapo nakumbuka wengi alimchana simba, sijui akafanyaje, akamuua. Sasa wakiwa walikuwa wanaelekea kutoa mahari, unaweza kaenda kusoma. Kwa hiyo baada ya hapo unaona Samsoni, ile sura ya 14 mstari wa kwanza, Samsoni anaanza kujiingiza kwenye mahusiano. Mama Samsoni alikuwepo, baba Samsoni alikuwepo. Anaanza kujiingiza kwenye mahusiano. Unaanza kumwona huyu Samsoni ile sura ya 16 anaanza kuingia kwenye zinaa. Yaani Samsoni anaanza kuwa mzinzi. Kumbuka huyu alikuwa ni mnadhiri wa Mungu na Mungu alikuwa na kusudi naye. Sasa sijajua wakati huo mama Samsoni na baba Samsoni walikuwa wapi wakati Samsoni anafanya haya. Yawezekana walikuwa bize kwenye shughuli zao za kazi. Yawezekana walikuwa bize, sijui kama waliokoka, labda walikuwa bize na huduma wakasahau watoto. Maana ndio maana mimi huwa naongea na watumishi wa Mungu pamoja na huduma zote tunazofanya, lakini zurura, zunguka, nenda huku, mjue tu watoto wetu wanatutegemea. Kwa hiyo sijui walikuwa wapi, na mimi sitaki kujua, lakini ninachotaka nikwambie tu kwamba yaani yawezekana walikuwa bize au walikuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba kuitoa hii roho ya Samsoni ndani yake, kwa sababu Samsoni alianza kwenda hadi kwa makahaba. Samsoni alianza kwenda kwa makahaba mpaka anapodondokea hapa kwa kina Delila alikuwa ameshaanza zinaa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka kuona hapa mpaka anakuja hii hadithi ya Delila. Sasa wengi tunaijua, nyimbo zimetungwa nyingi. Anakuja kunyolewa nywele. Kumbuka agano la Mungu na Samson lilikuwa kwenye nywele, na ndio maana Delila alipompata Samson akakimbilia kumnyoa nywele. Na kama unakumbuka, wakati malaika anamwambia mama Samsoni huyu, alimwambia wembe hautapita kichwani. Kwa hiyo wakamwacha kwa hakuna wembe uliopita kichwani. Lakini Delila anakuja kuigundua siri ile ile. Yaani mzazi, nataka kukutia moyo leo hii. Yaani wale watoto unaofikiri wameshindikana ndio ambao wamebeba kusudi la Mungu. Yaani kadri ambavyo mtoto unaona anasumbua nyumbani, mimi sisemi kwamba wasiosumbua hawajabeba kusudi la Mungu, lakini vita ya kiroho ya mtoto aliyebeba kusudi la Mungu huwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, awe mtoto wa kiume au mtoto wa kike, anataka kuiondoa ile hatima. Lakini ninataka kukuambia hao ambao unaona ni wasumbufu wana vitu vya kimungu ndani, wana agano na Mungu ndani. Mama Samsoni, baba Samsoni walikuwepo, waliona vitu vinavyoendelea kwa Samsoni. Yawezekana waliomba, yawezekana walishirikisha wenzao kwenye maombi, yawezekana wangepata semina kama hii, wangerudi haraka kwa Samsoni kwenda kumwambia maneno. Sijui alikuwa anamfundisha vitu gani, lakini ashukuriwe Mungu. Kwa nini nimesema kwamba nywele za Samsoni nywele zinaenda kuota tena za mwanao? Unaona katika Waamuzi ile sura ya 16 ukisoma mstari wa 25 nenda 28 mpaka mstari wa 30. Ngoja nisome Waamuzi 16 mstari wa 25, mstari wa 25 tunaona sasa Samsoni ameshanyolewa nywele. Unamwona sasa Samsoni ameshatiwa kwa maadui zake. Hapo Samsoni ameshatobolewa macho, hawezi kufanya kitu chochote, ni kama hatima yake inaisha. Lakini mimi nina uhakika hawa watumishi wa Mungu baada ya kujizuia kunywa divai ambayo ingemharibu Samson tumboni, na tunamwona mama Samsoni alikuwa mwaminifu kwa Mungu mpaka amezaliwa, mpaka amemlea. Mstari wa 26 anasema Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuzitegemeza. Sikiliza hiyo siri. Alishajua kuna nguzo zinazoshikilia ile nyumba kule alipokuwa anafanya sherehe. Roho Mtakatifu alianza kusema na Samson. Yaani ndio maana mimi malezi watoto tunasema mlee mtoto katika njia ipasayo naye hata iacha kamwe. Unamwona Samsoni hakusema tu niende basi, niende sio atanifanyaje. Lakini kuna alarm ilianza kufanya kazi. Maana ameamua Israeli kwa miaka 20 mpaka anakufa. Kwa mwaka ule wa 20 unapofikia, kuna alarm za kimungu zikaanza kukaa kwa Samsoni, zikaanza kuamsha ile hali ya kitumishi, zikaanza kuamsha zile signal. Unajua wakati mwingine tunakuwa tunaongea, yani Biblia inasema kwamba hata kama mti umekatwa kabisa, lakini utachipuka tena. Na mimi ninaamini kwenye malezi ya watoto lazima Mungu anachipusha yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na tunutu yanaenda kuota tena, na Mungu atafanya huo mti uliokatwa unaanza kuota tena na kutoa matunda. Ninamuona hapa Samsoni kwa unyenyekevu anamwambia yule kijana, naomba niachie, maana sasa haoni, ametobolewa macho. Akaniambia naomba niachie kidogo. Ehe, ikawa mioyo yao iliposhangilia, yani walipomwona Samsoni wakashangilia, wakaona sasa adui yao. 25 walisema mwiteni huyo Samsoni. Sasa Samsoni akamwambia kijana aliyemshika mkono, niachie nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuzitegemea. 27, basi nyumba ile ikawa imejaa watu. 28, Samsoni akamwita Bwana. Sijui unaona mstari wa 28, Samsoni akamwita Bwana. Biblia haijasema alilia, labda alimwita baba yake. Kuna tayari, kwa sababu Mungu alikuwa amebebwa kwenye zile nywele za Samsoni, na baada ya nywele za Samsoni kuota, Samsoni anakumbuka habari ya maombi. Bwana sifiwe sana. Samsoni anakumbuka habari ya maombi. Anajuaga Mungu ni Mungu mwenye rehema. Anajuaga Mungu ni Mungu anayerejeza. Kwa hiyo wewe mzazi unapolea watoto, wewe wafundishe tu. Uwe na ibada tu za jioni. Wewe wafundishe, waigize kama wanahubiri, waigize kama wanaomba. Wewe jaza, nimeshakwambia wale watoto miaka 3, 4, 5, 6, hata kama watakalili, hata kama wataimba kama nyimbo, hata kama watacheza kama mchezo, hey, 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 hey. Jaza, yaani hicho kama ni kikombe, kikopo, jaza maneno ya Mungu, jaza. Usiseme nilishafundisha jana. Unamwona hapa Samsoni. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Bwana Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Filisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Sijui unaona hilo ombi la Samsoni. Kumbe Samsoni, yani najaribu kufikiria huko alikokuwa Samsoni, angepata watia moyo, angeomba hivi, E Mungu, naomba unirudishie macho. Nina uhakika macho yangerudi. Nina uhakika macho yangerudi. Lakini kwa sababu alikuwa katika ile hali ngumu, hali ya kukata tamaa, hali ambayo hana matumaini, akaona kwamba ombi langu ninaloweza kuomba ni moja tu, angalau Mungu anipe nguvu niwalipize. Na yeye alifundishwa, kama anaonekana alipita jeshini, alifundishwa kwamba una kulipiza kwa habari ya maadui. Ndio maana watoto wakati mwingine tunapokuwa nyumbani, ukitaka kuwafundisha habari za maombi ya vita, kama wewe mzazi unataka mwanao awe mwana maombi, mfundishe kuomba. Hata kama hakajui, katakuwa kanaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hajui kuongea, atakuwa anafanya biji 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 biji, lakini kumbe huko ndani kanatafuta Jesus, Yesu, Yesu, lakini kumbe humo anapofanya kama maigizo, ndivyo anakuwa muombaji. Kwa hiyo Samsoni alijua kwa habari ya kulipiza kisasi, na ndio maana tunamuona hapa anaanza kuomba kwamba Mungu, naomba nilipize kisasi kwa ajili ya haya macho yangu aliyonitoboa. Lakini angeomba hivi, Mungu, naomba nirudishie zile nguvu nilizokuwa nazo. Na alijua sasa nguvu, yawezekana hata alivyokuwa anazunguka, ukiona hata zile video zingine anaposaga, nguvu zinaonekana zilianza kurudi, maana nywele zake zilianza kuota. Na mimi ndio maana nataka nikwambie, nywele za watoto wako zitaota tena. Mungu atakurejeshea watoto wako, hata kama watoto wako wameenda mbali sana, hata kama watoto wako wamepotea njia, ninakwambia wapende watoto wako, watarejea kwa upendo wako mzazi, watarejea kwa upendo wako mzazi. Samsoni akasema, mstari wa 30, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Ndo hapo sasa anapoanza kuomba vibaya. Samsoni aliomba vibaya, akasema nife, na Mungu alimjibu. Kumbe Mungu alishamrehemu. Laiti angeomba vinginevyo angeweza kurehemiwa. Kwa hiyo mzazi mwenzangu ambao unatazama kipindi hiki cha malezi ya watoto, kwa kweli kuna mwingine anasema, yaani unapofundisha nashindwa hata nianzie wapi. Anzia hapo hapo, nenda na uwezo huo huo, nenda na nguvu hiyo hiyo, nenda hivyo hivyo kwa Mungu, mpeleke mtoto wako hivyo hivyo alivyo, na ukamwambie Mungu, ninaomba mara hii tu umsaidie mtoto wangu. Na ninachotaka tu kukutia moyo, usiache kufundisha watoto wako, hawataiacha hiyo njia hata watakapokuwa wazee, kwa sababu ndivyo Mungu alivyotuahidi. Na huu ndio mfano nimekupa wa Samsoni. Kabla sijaendelea na dondoo chache kidogo zinazohusiana na malezi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini tuko pamoja mpendwa mtazamaji, na sasa nihame kidogo niende kwenye zile dondoo za malezi ya watoto ambayo imebebwa na kichwa kinachosema nafasi ya mzazi ama mlezi katika malezi ya watoto. Leo nataka tuongee dondoo moja ambayo inasema kamwe usiwabague watoto wako unapokuwa unawalea. Kuna watoto kwenye familia wa aina mbalimbali. Kuna watoto wana akili sana na kuna watoto ambao si hatuiti mbumbumbu, wanauelewa ule mdogo. Lakini Unaweza ukaanza kuwabagua watoto kati ya first born na last born. Unaweza ukabagua kijinsia, ukawapenda wanaume au wanawake na ukawachukia jinsia ile nyingine. Ngoja nikutolee mfano mmoja, nilihadisiwa na mama mmoja ambaye ameumizwa na hiki kitendo. Kwanza kabisa ni wale watoto wa first born na last born. Mtoto first born amedekezwa, yaani by nature, kwanza yeye anahisi vitu vyote vilivyomo hapo nyumbani ni vya kwake. Yaani ikija baba ya kila kitu akibakiza ole yale mtu mwingine, last born anajua ni cha kwake. Kama ni kwao, mzazi anarudi anataka yeye ndo awe wa kwanza. Kama hivi, yani anaona kama yani inawezekana hata nyumba ya hapo nyumbani anaona ni ya kwake, yani hana shida yani. Kwa hiyo inawezekana kawa ni mtu ambaye wala hana struggle, yani hasumbuki na chochote. Wakati first born mara nyingi mtoto huyo wa kwanza ni mpambanaji, anakomaa na hiki, anafanya hiki na hiki, anafanya hiki na hiki. Kwa hiyo unapowalea mtoto wa kwanza, mtoto wa mwisho, sijui wa katikati, si mtoto gani, usiwabague. Kama utakuwa unakaa katabia, basi tusijue. Kwa kweli watoto wako wasijue. Hata kama unaongea usimsifie fulani, we mvivu, ila mwenzako angekuwa hivi. Haya maneno huwa sio mazuri. Sasa ngoja nikuonyeshe mfano mmoja, nikutolee mfano mmoja kabisa. Kuna mpendwa amesema yeye ameumizwa sana. Kuna wakati nilikuwa nafundisha jinsi ya kuponya moyo ulioumizwa. Yule mama aliniambia amemchukia mama yake, anamchukia kabisa mpaka leo, kwa sababu alikuwa anapendelea mtoto wake wa kiume, alikuwa naye mmoja. Kwa hiyo siku moja, ni watu wa jamii fulani hivi ya wafugaji. Siku moja walienda kuchunga ng'ombe. Walipoenda kuchunga ng'ombe, wamerudi nyumbani wakagundua kuna ng'ombe mmoja si wawili hajarudi, na imeshaingia giza tayari. Na si unajua hii jamii huwa wana move, kwa hiyo walikuwa polini wakati huo. Sasa akasema naomba, haiwezekani. Akakasirika yule mama, haiwezekani mkapoteze ng'ombe wangu, lazima yule ng'ombe mumfuate. Unaona, lazima yule ng'ombe mumfuate. Kwa hiyo yule kijana wa kiume, kwa sababu yeye ni jasiri, akaamua yeye kijana wa kiume kwenda kufuata yule ng'ombe. Akaja yule mama akakuta watoto wa kike wale waliokuwa wameenda kuchunga na yule mama wako nyumbani akiwa mtoto. Akasema, kwa nini mtoto wangu wa kiume ameenda porini? Ng'ombe mmoja, ng'ombe amepotea kule. Huyu sasa si naye huyu si ng'ombe huyu hapa nyumbani amebaki hapa. Yaani huyu ng'ombe mwingine yuko hapa nyumbani. Kwa nini mmeenda kule? Wakasema hii jioni. Akasema wale wakasema ameona muache kwa sababu kule kuna hatari, anaweza akaliwa na simba. Akasema si bora aliwe huyu. Ana faida gani huyu kuliko mtoto wangu wa kiume aende kuliwa na simba? Likawa ni neno ni kama lilimtoka yule mama, labda sijui kwa bahati mbaya, sijui, siwezi kusema chochote, lakini lile neno kwamba ilikuwa ni heri huyu mtoto wa kike ndo aende akaliwe na simba, lakini sio mtoto wake wa kiume aliwe na simba. Yaani mpaka tunaongea ana uchungu, anasema sijui nifanyaje ili kusamehe hiki kitu. Kimemkaa moyoni, ni kitu kinachomuumiza, anashindwa kuachilia. Yaani hivi vitu bwana huwa vinaumiza. Wakati mwingine wazazi wengine unasomesha zaidi watoto wa jinsia fulani, unawasaidia, lakini unakuta kwenye maisha hao unaohangaikia hiyo jinsia unayoihangaikia wala haitafanikiwa. Kanakuja kufanikiwa kengine, afu anakumbuka kabisa baba alikuwa anapendelea hawa, mimi alikuwa hataki kunisomesha. Wewe unafikiri mzazi hapo utajisikiaje? Maana ndio hapo sasa tunapokuja kugundua watoto hawatupendi, watoto wanatuchukia, watoto wanafanyaje? Kumbe makosa yalikuwa ni kwetu wazazi. Kwa hiyo tafadhali mzazi unapoendelea kulea, hapa sasa tunaanza kukumbushana, tusiwabague watoto wetu. Wapo wenye uwezo mkubwa, wapo wale ambao ni active, wapo wale wengine ni hivyo. Kuna wakati nilisema hata wazazi, hata miili yetu tulionayo, usimsemee sana mtoto wako, wewe pimbi, wewe mfupi, wewe nani, wewe toru. Yaani sasa inakuwa kama tusi, wewe mnene, wewe kimbaombao. Yaani kuna maneno yanajengeka. Nimejifunza sana wakati ninapoendelea kujifunza na kuendelea kuhudhuria na makongamano mbalimbali na kukutana na watu. Hivyo vitu Wazazi tujitahidi, kwa sababu watoto wetu wanatakiwa wajisikie raha wanapokuwa majumbani kwetu, na isiwe karaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi, usiwapendelee. Lakini pia ukigundua mwanao kwa neno lako kwa kitu fulani umemuumiza, ni vizuri tu kuomba msamaha. Kweli kabisa. Alinibariki mama mmoja alipogundua amewaumiza watoto wake. Kipindi kijacho nitaongea na wazazi ambao ni single parent wanaitwa. Malezi ya mzazi mmoja. Malezi ya mzazi mmoja. Huyu mama anasema, yani nitaongea wakati huo, lakini aliwaumiza watoto wake. Lakini ikafika mahali akaona amewaumiza watoto wake, akaamua kuwaita watoto wake wote na kuwaomba msamaha kwamba watoto wangu naomba mnisamee. Ile ndio iliyorejesha bondi kati ya watoto na mama yao, na sasa hivi wako vizuri. Sasa tutaongea kipindi kijacho, malezi ya mzazi mmoja. Jambo lingine ambalo nataka niongelee, nataka kukutia moyo. Kuna ndoa, kuna wanandoa mnawezekana mnanisikia, kuna wanandoa inawezekana mnanitazama, ndoa zenu zinasumbua, lakini nakuhakikishia wakati mwingine issue sio nyie ndoa yenu. Shetani anatafuta watoto wenu, shetani anatafuta huduma yako, shetani anatafuta hatima ya familia yenu kwa ajili ya kile mlichokibeba. Sijui umenielewa? Yaani nyie mnaparuana kwa sababu shetani anajua kabisa mkiachana hamtalea watoto. Utaleaje na hizo mifarakano na hayo magomvi? Kwa hiyo kuna wakati ndoa zenu zinasumbua, kunakuwa na migogoro, unagombana na wazazi na nini. Shetani anatafuta hatima za watoto wenu. Shika hicho. Ndio maana wakati mwingine tunatiana moyo. Yaani moja ya sababu ya ndoa kuendelea kukaa sio tu uvumilivu, kaeni kwa ajili ya watoto wenu. Kweli kabisa. Mama usiondoke, kaa hapo kwa ajili ya watoto wako. Wala baba usikimbie, watoto wako iwe faraja yako. Hata ukienda ukazaa tena huko, ukazaa na huko, ukazaa na huko, kila unapoenda kuzaa bado wale watoto uliowazaa, kumbuka bado wanabaki kuwa single parent, wanalelewa na mlezi mmoja. Kwa hiyo bado inakuwa ni changamoto kwenye malezi. Wengine hawajawatambulisha hata watoto wao. Ndio maana nataka wiki ijayo, wakati mwingine kipindi kijacho tuzungumze kwa habari ya malezi ya mzazi mmoja, aidha wa kiume au wa kike. Kwa hiyo tujitahidi tusolve migogoro yetu kwa ajili ya watoto wetu, tusolve migogoro yetu kwa ajili ya familia zetu na wale wote ambao wanatutegemeza. Lakini nataka kukukumbusha pia, usiamini tabia ya mwanao ukiwa naye. Usiamini tabia ya mwanao ukiwa naye. Ndio maana inawezekana kina mama Samsoni walikuwa wanamjua Samsoni yule ambaye alikuwa na uwezo wa kufunganisha mikia, nani wale? Anaifunga ile mikia, anaichoma moto, sijui alikuwa anatoa wapi au mbweha sijui 300. Yaani imagine Samsoni anaifunga, anaifunga, anawachoma. Inawasha ile ngano sijui nini. Anachana makano ya simba. Yawezekana hizo ndo story alizokuwa anazijua ile familia. Hawakujua habari ya Samsoni anayeenda kwa makahaba, anaenda kutoa huduma mpaka watu wanataka kumuua. Inawezekana haya mambo ya kujua. Kwa hiyo usiamini tabia mwanao anapokuwa na wewe, iamini tabia mwanao akiwa mbali na wewe. Akishakuwa mbali na wewe, ndipo atakuwa anakumbuka yale ambayo mzazi umemfundisha, ndipo atakuwa anakumbuka yale ambayo ulikuwa unaongea naye. Akishakumbuka kusema baba yangu, mama yangu alikuwa anasema hivi, ifurahie hiyo tabia ya mwanao. Utaambiwa hata na watu kwamba huyu kijana sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nitakuwa ninaeleweka. Na kama utakuwa na maswali mbalimbali kuhusiana na masomo au na ushauri, unaweza ukawa unanitumia kwenye hiyo namba inayopita hapo kwenye runinga yako 0752 37 61 73, 0752 37 61 73. Utakuwa unashare na mimi Unaweza ukawa unaongezea, yawezekana ukawa una swali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nina dondoo nyingine ambayo nataka niongee na wazazi. Uwafundishe wanao au watoto wako wadogo wakufanyie vitu vidogo vidogo. Wafundishe watoto wako waseme au wafanye mambo madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wao. Nimekutajia baadhi ya vitu hapa ambavyo ni vidogo, lakini ukivifanya kwenye familia yako unausogeza uhusiano wako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzazi, naomba hivi vitu hata kama sio vyote, lakini jitahidi angalau kimoja au viwili uweze kuifanyia kazi kwa watoto wako wakiwa angali wa nini? Wadogo. Cha kwanza, wafundishe nimeandika kukufanyia message. Umetoka kazini umechoka. Ngoja nianze na maneno kwanza. Ngoja nianze na maneno, matendo baadaye. Maneno ya msingi ya kufundisha mtoto wako kwenye familia. Mfundishe kukuambia pole. Pole na kazi, pole na hiki, pole. Jambo lingine, fundishe mwanao kusema asante. Akiwa ametoka kula, akiwa amemaliza chakula, awe anasema asante. Jambo lingine ambalo mwanao unatakiwa kumfundisha ni kusalimia. Hii shikamoo. Hivi wangapi wazazi siku hizi unaweza ukatembea barabarani hakushikamii mtu yoyote? Yaani vitoto ni vidogo mpaka wewe ndo unakaambia hujambo. Sasa hatukufundishwa hivyo, yaani mpaka ukaambia we hujambo, ndo kanakwambia si jambo. Unamwambia niamkie, ndo kanaanza shikamoo. Mtu mzima alikuwa akitokea, sisi ndo tunaanza wa kwanza kusema shikamoo anko, shikamoo anti, shikamoo nani. Lakini siku hizi kabisa, labda nyie huko kwenu, lakini huko mtaani tunapopita kila mahali tunaona mtoto unakutana naye kanakutolea macho. Wewe ndio unakwambia hujambo, ndio kanakwambia si jambo, kanasubiri tena niamkie, ndio anakwambia shikamoo. Hapana, msalimie, kufundisha, kusalimia watu wazima, msaidie hayo maneno machache. Lakini matendo mengine ambayo unatakiwa mwanao umsaidie, nimesema mfundishe mwanao, tunaita sijui niseme kufanyia massage, no. Yaani sijui ni kitu gani. Yaani mtoto wako awe na uwezo wa kukushika. Yaani maeneo ambayo unaweza ukashikika, mtoto aweze kukushika. Kama inawezekana ni miguu imechoka na wewe umetoka mahali imechoka, mwambie akumassage, mwambie akunyooshe vidole vimechoka, mwambie nimechoka, nimetoka safari. Wanaweza kukunyoosha mabega. Unajua kwa nini wazazi? Ni kwa sababu watoto wetu wakati mwingine hata unaweza kaanguka chini, haelewi hata sijui anashika wapi. Yaani tangu amezaliwa hajawahi kushika bega la baba, hajawahi kushika hata bega la mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi. Vitu vingine ambavyo nimeviandika hapa, wale wadogo wafundishe kukuhudumia hata kwa kukuvalisha soksi. Baba umeshakuwa mbonge, huwezi kuinama, lakini unahangaika mpaka ujivalishe soksi. Mwite tu mtoto wako mmoja, njoo univalishe soksi. Wanatengeneza ule ukaribu. Ukifika nyumbani wazoee kukuvua viatu, wazoee kufanya vitu vidogo vidogo. In case umevua mwenyewe, wajue kwamba wanaweza kutoa kile kiatu chako na kukihifadhi mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine, wafundishe kukupaka mafuta miguuni. Kuna maeneo yanayoshikika, umechoka zako miguu saizi tumechoka, ina magaga ina nini. Wafundishe tu wakupake mafuta. Wale wakubwa wakubwa ikiwezekana kukusugua miguu ni vizuri, kwa sababu mimi ninatamani yani bondi kati ya mzazi na mtoto iwe karibu. Wafundishe vyakula unavyopenda, unavyokula, wafundishe saizi ya chakula unachokula, siku zingine wakupakulie, kwa sababu hivi umegundua mzazi kwamba wakati mwingi, muda mwingi unapoteza kwa ajili ya watoto wako. Sasa kama huwezi kuwa karibu na watoto wako, utakuwa na watoto karibu na watoto wa nani? Watoto wako.
Uwe karibu na familia yako. Lakini jambo lingine, kwa wanawake wanaweza kukubana nywele, wazishike nywele za mama zinashikika. Hauna nywele wakuchane nywele. Sasa mzazi, mtoto anakuwa mpaka anakuwa binti, hajawahi kushika nywele za mamake. Siku sasa umeumwa, umekuwa mtu mzima, hata anakuhudumia, yani kama vile ameshika kiumbe fulani hivi cha ajabu kipya. Kwa sababu kukumbatia mmesema hamjazoea. Wao hamjazoea. Kuchumwa hamjazoea. Sawa, hamjazoea, hata inawezekana hata unaniangalia hujazoea hayo. Lakini sasa hata kubana nywele inatengeneza ule ukaribu. Inatengeneza ule ukaribu. Wafundishe kukufulia nguo, nguo zako nzuri anaweza kukufulia. Dera mwachie binti yako akufulie. Kitu fulani kingine kidogo kidogo mwachie binti yako akufulie. Mwachie binti yako kijana wako akunyoshee hata ka blouse, ka shati, ka t-shirt. Unataka kutoka mwambie ninyoshee haraka haraka naenda kuoga, kwa sababu ni kawaida. Na hiyo yote itakusaidia kutengeneza ukaribu na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kuendelea kutazama kipindi hiki kizuri cha Dondoo za Malezi ya Watoto. Na nimeongea vitu vingi sana. Yawezekana ukawa na swali, endelea kutuma kwenye hiyo namba inayopita hapo, swali lako, maoni yako na kile ambacho ungetamani uendelee kujifunza. Tunapokea ushauri, hata mada zingine ambazo unatamani tuendelee kujifunza, tutazileta, tutafundisha kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatusaidia. Lakini ni lazima familia zetu zifanyike furaha tunapoendelea kuishi. Mimi nimeongea mara nyingi, kuna maeneo unaweza ukakosea ukamesa, lakini sio kwenye familia yako. Ndio maana shetani anatafuta familia kwa nguvu zote, anatafuta familia kwa nguvu zote. Malezi ya watoto sasa yamekuwa delicate, imekuwa ni kitu ambacho kila mtu analia, yaani kila mtu anaangalia. Unajua wengi tu kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa napitia clip moja, nilikuwa ninamwona binti anamlalamikia mama yake, anamwambia mami, mmoja ni tafsiri za Kiswahili, anamwambia usiniongelee mimi kwa sauti ya ukali, mimi sipendi kufokewa. Kale katoto nadhani kana miaka 6 au 7. Kwa mama yake anasema, kwa hiyo mimi nijifunze kuongea na wewe kwa utaratibu. Kanasema, mimi sitaki uniite mfano Stella, Stella njoo hapa, Stella nenda kule. Anaigiza hivyo hivyo, don't call me this, you're shouting shouting. Sasa unawaza katoka miaka 7 anamwambia mama yake, you are shouting shouting, don't scream at me, usinipigie makelele unaponiita. Kwa hiyo tujitahidi watumishi wa Mungu, tunapoendelea kulea, tunapoendelea kufundisha watoto wetu, kuna wakati haya mambo hawatayaacha, na mimi nina uhakika hawatayaacha. Ndio maana nilianza kwa kukutia moyo kwamba hata kama Samsoni wako amenyolewa nywele, lakini Mungu atamrejeshea nguvu. Wewe mfundishe tu namna ya kuomba, mfundishe namna ya kushukurani, mfundishe yale mambo mema, na yuko Mungu anayeweza kulea watoto wetu. Na hizi dondoo ambazo tumepitia za wafundishe watoto wako kukuhudumia wakiwa wangali wadogo, lakini kuna wakati ndoa zetu, ndoa ya kwako inasumbua, lakini kumbe kinachotafutwa ni watoto wako. Lakini kamwe usiwabague watoto wako kulingana na jinsia zao, kulingana na namna walivyo. Yawezekana pia ukawa ni mtoto, wengine wanasumbuka kwenye masomo yao, wengine ni wagonjwa mahali hapo ulipo, na umekaa unanitazama. Kama mtumishi wa Mungu ninataka nikuombee ili Mungu aweze kukusaidia. Kuna wazazi wengine wanatamani kuwa pamoja, anasema tu laiti fulani mume wangu angekuwepo, laiti mke wangu angekuwepo, haya mambo yasipokuwepo. Kwa hiyo nataka nikuombee, na unaweza pia ukawa unaomba pamoja na mimi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamweka mtazamaji huyu mikononi mwako Bwana, kupitia neno hili la uzima. Wewe ndio unayejua familia zetu na maisha yetu. Ninamwombea mtazamaji huyu Mungu, kila hitaji ambalo Mungu anahitaji, ukakutane na haja ya moyo wake, uwabariki watoto wake, bariki masomo yao. Na inawezekana kuna mtoto huyu ambao wanaenda kuanza mitihani yao, ambao wameanza masomo yao, ninawabariki katika jina la Yesu. Wewe umesema hawatakuwa mikia, Wakawe vichwa. Mungu, tunatamka kwa uwezo wa jina la Yesu, na wala hakuna atakayeondoa akili njema ambazo umeweka ndani ya watoto wetu. Tunawabariki Bwana, tunawabariki watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba na kukushukuru, amen. Basi mpendwa mtazamaji, ninakutakia utazamaji wa vipindi vingine vinaendelea vya Sibuka. Ninakukumbusha jina langu naitwa Mwalimu Stella Mwakingili, nimeokoka na mpenda Yesu, na tutaonana tena kipindi kijacho, na Mungu wa mbinguni aweze kukubariki. Amen.